Na kutamkia hapa leo 2022.
Ati
2023 hautamsikia tena Diamond.
Eh?
Na kutamkia Mr. Pimbi 2023 hautamsikia Diamond.
Eh?
2023 nenda kamsikilize Diamond kule makaburini Sinza, ndo mziki wake utakuwa unapiga pale.
Muongo, muongo.
Habari ndo hiyo. Yaani hiyo ndo habari ya mjini.
Wewe umesikia kitorondo kwenye kombe la dunia? Wewe umesikia kitorondo kwenye kombe la dunia?
PTV Tanzania.
PTV TZ au sio?
H Baba, turudi kwenye life yako. Nimeona kama wewe na Mwijaku design fulani hivi kama muna tofauti tofauti sana. Mara nyingi unaonekana ukiwa na Baba Levo, H Baba unakuwa una sura hata ya furaha, lakini ukiwa na Mwijaku ni kama unamkwepa hivi. Wewe na Mwijaku tatizo nini blaza?
Mimi sidili, spendi kudili na mtu mnafiki. Hayo ndo maisha yangu yalivyo. Mimi sipendi kudili na mtu mnafiki. Huyo ndugu yenu huyo Migurubaja ni mnafiki sana. Japo tuko kwenye kampuni moja ya ubarozi, kampuni karibia mbili, lakini mnafiki sana. Mimi sipendi mtu ambaye anatangatanga kushoto kulia kulia kushoto, no. Mimi tokea nimetoka kule nilikomwacha yeye. Lini umesikia mimi niko kule? Ongea ukweli sasa. Lini umesikia nipo kule? Hata juzi sikajiandikisha eti nunueni meza milioni 2. Sasa mimi nashindwa kununua meza milioni 2. Lakini siwezi kununua meza ya milioni 2 kwa sababu aliimba wimbo akasema sisi ni machawa, hawahitaji machawa. Alafu baadaye tena unasema machawa hao hao wanunue tena meza. Unapotosha watu, unawadanganya watu. Ulihisi utatushushia heshima zetu. Huwezi kushusha heshima sababu mimi sio chawa. Kama kuna watu wewe uliwasikia wanasema machawa, wataje, mimi sio. Lakini unalazimisha kuwaaminisha watu ili waone hivyo. Sasa ukisema hivyo, meza mimi ninunue ya nini? Kwa aliona show yake inaenda kubuma. Hapa H Baba akizungumza show yangu lazima iende. Na mimi sikuzungumza kaka kile. Mji huu ni wa H Baba. Yaani mimi ndio mwenye mji na mimi ndio mwenye Insta yangu. Yaani mimi sio msema kweli. Huyu mwingine mnafiki. Ndio maana hata mimi huwa niko naye namwambiaga Mwijaku wewe mnafiki sana. Mbona namwambia mimi siwezi kukaa naye sababu kila sehemu unataka kuwepo. Hadi kwa watoto wa kike wote, yani unataka kuwepo. Yaani wewe kila sehemu upo, mtu yote maarufu nipo. Hata mama mwisho alikwambia eti niliingia mle ndani mimi, yeye nikaona sina na nini. Ya ndani yaache humo. Mimi nimekaa miaka yote mimi na Mr. Kondesha. Sije kuingia mle ndani kwake. Lakini ndugu yako mpaka chumbani anaingia. Unafuata nini? Au maisha hivyo sio. Kwa mimi huwa namjua ni mtu ambaye ni mnafiki, mimi siwezi kudili naye. Baba Levo ni mtu ambaye ana mapungufu yake ambayo na hapana, Baba Levo ni mtu ambaye anajielewa, afu ni mtu mwenye roho ya huruma, ni mtu wa kusaidia. Baba Levo alichonacho mnaweza mkagawana. Ila Mwijaku hata mia anaweza asikupe. Hata kama kuna mchongo, mia akupi. Kwa hiyo mimi sidili na watu wa hivyo. Mimi maisha yangu yako hivyo. Ndio maana watu wanahesabu kiasi kwa baba atafeli, wanaona nipo. Ni kwa uwezo wa Mungu. Biashara zangu unazijua. Unajua naishije. Mimi naweza hata nisitoe wimbo nikaa nimekaa tu. Lakini nilijipanga. Najua ninachokifanya. Wewe mwisho wa mwezi kama unapokea mshahara, mimi sasa naye mwisho wa mwezi napokea kodi zangu. Kwa mimi kama wewe unijui, hutonijua, na kama unifahamu, huwezi kunifahamu. Utaendelea kuniona tu. Ukinidharau na mimi nitakudharau. Ukinifurahia na mimi nitakufurahia. Ukinicheka mimi nitakucheka. Yes.
H Baba, nimeona ile moja ya clip pia mwenyewe ukaishia kwenye ukurasa wako wa Instagram. Jamaa anakukandia mbele ya Lulu Diva. Nikasema bifu limekuwa kubwa sana. Vipi mnagombania penzi pale wewe na Mwijaku kwa Lulu Diva? Naona jamaa macho anamtoka povu.
Yule ni mwehu. Unajua mtu ukipata ajali ya gari ukapasuka kichwa, huko sawa. Yule yuko sawa. Sasa mimi Lulu Diva nimemjua leo. Lulu Diva mimi namjua miaka hiyo, sio leo. Mimi leo hii mimi na Lulu Diva ni washikaji ambao tunaheshimiana. Kwa mimi yule ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye tunafahamiana zamani, tunaheshimiana. Sasa yeye aenda kurupuka. Wewe ulikuwa na chat na H Baba. Sasa kwa lengo ni kwamba aonyeshe kwa watu kwamba huwa ana chat na H Baba. Yule ana mahusiano yake. Msimharibie mahusiano yake. Kwa hiyo yeye anakurupuka kuongea vitu ambavyo hata havipo.
Lakini mimi nilichoshukuru ni kwamba Rudiva na akamficha, akamwambia tafuta humu, hamna kitu chochote vile. Ananitafuta sana yule mwamba. Kuna siku tampiga vichwa ule kwa upe.
Okay. Kuna tetesi kwamba mshikaji hata safari ya kwenda Qatar jamaa aliweka kipingamizi pale, na nasikia kwamba jamaa analeta chokochoko nini pale ili uweze mkataba wako uwe terminated pale Wasafi. Mzee wangu, hii naizungumziaje?
Mimi ndio wa kwanza kusaini mkataba mpya. Mimi ndio wa kwanza kusaini mkataba mpya. Kwa sababu mkataba mpya umesainiwa jana. Wao hawapo, wako Uturuki. Sasa mimi naona nani sasa nani kasaini?
Istanbul.
Mimi ndio nimesaini mkataba mpya. Ila mimi siishi kwa sababu ya chokochoko za mtu mwingine, hapana. Wewe ukiwa ambassador na mimi nakuwa kama wewe ni freelancer, basi na mimi nakuwa. Haya ni maisha yetu sote.
H Baba, tumalizie kwa hili hapa. Tarehe 31 pale tukiwa tunaamkia mwaka mpya, kuna show ya Diamond Platnumz na mke wake. Tutegemee H Baba utapata nafasi ya kuperform pale ama ndo kama vile vile mdogo wako unashona suti ya 500,000 mzee wangu upandishwe hata juu?
Yule alikuwa anaitwa Mr. Kondesha, alikuwa na wivu. Diamond anayo mambo. Show ni moja inayosubiriwa ni ya tarehe 31 pale Ramada. Na mimi nimejiandaa balaa. Kwanza hapa ndo nimekuja kufanya shopping. Ndio maana umeona nipo kwenye maandalizi. Yaani mimi ndio mstari wa mbele pale. Na hiyo siku mimi nitapiga goma moja jipya pale, nitadondosha chuma kimoja. Na mimi pale, kwa sababu unajua mji mzima utahamia Mbezi pale Ramada Hotel. Mji mzima unahamia pale. Hakuna sehemu yote watu wataenda, kwa sababu pale kuna surprise kibao, kuna wasanii kibao, kuna mambo kibao. Sasa H Baba anakosaje kwenye hizo surprise? H Baba anakosaje? Na mimi nilipo ndo Dangote alipo. Simba alipo, H Baba yupo. Sasa wewe unataka nini kingine? Kwa ndio maana nimesema kwanza sasa hivi nimeongea 2022 iwe mwisho kwa mtu aliyekuwa anataka kushindana na Diamond. 2023 sintaruhusu mtu kuingia kwenye ushindani na Diamond. Kwa sababu niwesha kata arabi ya 2023 sababu ya kukamata watu. Unabishana na mtu ambaye huwezi kila kitu kakuzidi. Hivi wewe unashindana naye nini? Wewe umezidiwa kila kitu, tunashindana naye nini? Ndio maana mwelewesheni Mr. Kondesha 2023 atulie. Atulie kabisa, afanye mziki wake tu, atulie. Mambo ya kudanganya mademu, sijui mimi naongaga range, sijui naonga magari, hapana. Huo uongo. Arudi kwanza kwao akajenge, wazazi walale pazuri, alafu aje awaambie watu huwa anaonga magari. Usiongee magari na wakati wazazi hujawafanyia vitu vya msingi. Mimi huwa sidili na mtu ambaye ni mpuuzi kichwani, ufanye vitu vya msingi alafu unataka show off kwa wanawake. Show off ya kwanza kwako kwenye maisha yako ni wazazi.
Kwa hiyo jamaa kajenge kwanza nyumbani.
Ndio maana unaona mimi na mapungufu yangu yote, lakini cha kwanza nilimkabidhi nyumba mzazi wangu. Hata useme chochote nitakuona huna akili, huna akili. Sababu ili unijibu mimi, naweka mjengee mzazi wako. Ndio utanijibu mimi. Hizi kelele za mjini, wakisema mimi naongaga range nani? Kwani range ni nini? Unajua mimi nikimwangalia mtu anazungumzia range kama vile ni anazungumzia labda mtu aenda peponi. Range ni nini? Range zenyewe vile range nini yani? Sasa mimi nataka niwaambie wote wanaendesha range wote. Mimi na range namba A. A ni Africa. Anaendesha A.
Sasa si ya zamani hiyo mzee baba.
Ndio nakuelewesha tu ili ujue. Anaendesha A. Anaendesha A sio limbukeni wa magari wala sio limbukeni wa range. Hiyo range iliyoko nje ni ya mwaka 2007, imenunuliwa 2007 ikapata namba A. Range unazoziona watu wanazo hapa za 2005, za 2004. Alafu namba E. E ni East Africa. A ni Africa. Ipi kubwa? Kwa sababu elimu nyinyi huwa hamna.
Kubwa Afrika.
Nyinyi huwa mnakimbilia kwa vitu ambavyo hamjui.
Sasa utasema mzee baba, sasa si engine imechoka imetumika sana.
Hujaelewa. Gari ya mwaka 2007 namba A imefungiwa ndani. Mimi naendaga wapi? Gari yangu nafungiaga nyumbani kwangu, nafungia ndani.
Okay.
Naenda wapi?
Kwa hiyo wewe range kitambo mzee baba unaendesha.
Gari za kusafiria sinazo. Hizo namba hii sinazo.
Okay.
Nisafiri niende wapi? Nishai kuendesha hapa gari hapa, natoka paenda Sudan. Si unatoka Dar unaenda Mwanza.
Ulipiga gari hapa hadi Burundi kusupport show mdogo wako.
Ni kala za uso. Nitumia milioni 3 Nikaja kupewa shilingi 2000 ya pikipiki. Yaani hapa mpaka Burundi kuangalia kote nikatumia milioni 3, alafu narudi nimeenda pale kwake. Ananiambia sasa ukitaka kuondoka shika nauli ya bodaboda hapa buku 2.
Eh bwana kameramani, geuka huku. Tumeona leo siku leo H Baba amekuja kufanya shopping yake hapo, kuchagua chagua kidogo nguo. H Baba anapokuja hapa ananunua ama ndio ile anachukua kwa mali kauli mkopo kwamba siku fulani nitakuja kulipa?
Ah, si unajua hii ni biashara bro. Kwa hiyo anakujaga analipa, anakopa, huyu mteja wetu.
Nakopa.
Hamna kinachoshindikana yani. Kwa hiyo Baba,
Usiogope, waambie huwa anakopa.
Hakuna kinachoshindikana hapa bro.
Nakopa hadi boxer ya
Anakopa hadi boxer. Hadi saa sijui nini anakopa huyu. Lakini analipa.
Okay. Shavi, nataka nifahamu jamaa hapo amekuja kufanya shopping kwa ajili ya tarehe 31 kuamkia tarehe 1 siku ya mwaka mpya kwenye show ya mwanamuziki Diamond. Sawa. Ni nguo gani ambazo umemchagulia H Baba ambao unaona kwamba kwa siku hiyo hapo atapendeza? Ni kwa kumwangalia ni kala ipi ambayo inampendeza kuanzia jeans hadi t-shirt, maybe kama atavaa hivyo, maybe kama atavaa suit itakuwaje?
Siwezi kuongea sana, ni surprise ndio. Kwa sababu siku hiyo anatakiwa yani atokee, sijui nikwambieje, mtaogopa.
Piga vitu vya Shavi niambie huko.
Yani mtaogopa sana.
Shavi ni mkubwa, Shavi ni mdogo.
Hauwezi, siwezi kuongea sana lakini ni mtaogopa yani baraa.
Okay, nataka nifahamu kwa sababu hapa H Baba amefika dukani kwako. Of course kuna mastaa wengi maybe wanafika hapa. Mtu wa kawaida anaweza kawa anaogopa, amemwona H Baba amefika hapa dukani, basi atasema kwamba nyinyi vitu vyenu mnauza bei sana. Bei kwa kila mtu iko affordable?
Ai, bei zetu ni affordable. Affordable sana. Yaani kila mteja anaingia mdukani hawezi kuondoka bila kununua.
Mzigo wako mzigo wenu mnatolea wapi?
Eti
Nguo amwendagi Dubai nyewe.
Ah, sisi tunasafiri, kwani tusisafiri?
Hao wanasafiri Vitu vyao ni OG.
Tunasafiri. Uturuki mambo ya kawaida. Yaani waje waone balaa lililomo ndani.
Kuna mshefa anawapa support nini?
Yaani watu siku hizi wanawake tunapiga kazi, tunapambana. Yaani sisi tupambane afu mshefa anakuja anasema hapana.
Mkuu akasema, alizungumza dada mkuu akasema, wadada wenye maduka kwa na mambo mengi.
Hatuna mambo mengi. Tunapambana, kupambana sana.
Kweli.
Tunapambana. Yaani kitambo tumeanza kupambana muda mpaka unapotuona hapa leo. Kwa hiyo tunapambana, tunapambana sana.
Unajisikiaje pale mwanamke mwenzako, wewe unasema kwamba unapambana lakini mwanamke mwenzako anakukatisha tamaa, anasema kwamba kuna support ambazo mnapewa, kuna wanaume ambao wanawekea pesa.
Huwezi ukamwaminisha mtu yani kama yeye anaamini hivyo ni yeye, umeona? Lakini utazidi kuamini unachokiamini wewe, umeona? Kwa hiyo hupaswi kukata tamaa, unaendelea tu kupambana, labda unaamini katika ndoto zako, unapambania ndoto zako. Kwa hiyo endelea kupambana, ndio mwenyewe
Kwa mfano shemeji anaamua anakuongezea labda mtaji, ni dhambi? Ndio maana mimi nikasema hivi, wakiwa kwenye uhangaikaji hawa bado wanatafuta fedha na wanapambana. Ndio maana hata mimi nakuja kuwasupport sababu wanapambana, hawaishi kilele mama, wanahangaika. Ndio maana wamefungua duka ili wapate chochote kitu, sio kwenda kuhangaika kwa wanaume. Kuna watu hawana duka, hawana biashara, hawana kitu chochote, wanaendesha magari mazuri, wanaishi vizuri. Nyie ndio wanataka muwaulize hao wanatoa wapi hela.
Taja location yako sahihi kwa mtu ambaye yuko Bonyokwa huko Mbezi wapi, afike hapa dukani na jina la duka nini, atakiwa akiona tu bango jina limeandikwaje?
Okay, duka limeandikwa Shaving Outfit. Tunapatikana Sinza kwa Remi opposite na Lake Oil.
Namba ya simu sasa, kuna wengine wanataka delivery ya kucheki ni umtumie nguo WhatsApp.
Namba ya simu ni 07 69. Tunatoa namba ya ofisi.
Wanataka namba ya ofisi blaza.
Okay. 0769 33 91 51.
Irudie, irudie taratibu.
07 33 61 91 51.
Na kutamkia hapa leo 2022.
Ati
2023 hautamsikia tena Diamond. Na kutamkia Mr. Pimbi 2023 hautamsikia Diamond. 2023 nenda kamsikilize Diamond kule makaburini Sinza, ndo mziki wake utakuwa unapiga pale.
Muongo, muongo.
Habari ndo hiyo. Yaani hiyo ndo habari ya mjini.
Wewe umesikia kitorondo kwenye kombe la dunia? Wewe umesikia kitorondo kwenye kombe la dunia?
PTV Tanzania.
PTV TZ au sio?